Tatua matatizo yake, na bila shaka alipata masimango kutoka jamii, lakini akamkimbilia Mungu kama Daudi alivyosema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike. Niseme mambo yafuatayo ya kwamba katika somo hili Mungu anasikia maombi yetu. La kwanza, kuomba ni kunyenyekea mbele za Mungu, ndiyo Mungu anasikia maombi yako. Kuomba ni kunyenyekea mbele za Mungu. Kama unaweza kusoma katika Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14. Kama kuna mtu amepata anaweza kutusomea Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kuomba ni kunyenyekea mbele za Mungu. Ili uweze kusikiwa maombi yako, lazima umnyenyekee Mungu. Hata katika wale waliopanda kwenda kusali, Farisayo na mtoza ushuru. Yule mtoza ushuru alijinyenyekesha mbele za Mungu, maombi yake yakasikiwa. Sio kiburi. Ukileta kiburi, Mungu hawezi kukusikia. Ukienda mbele za Mungu katika shida yako uliyo nayo, umnyenyekee Mungu na Mungu akusikie katika maombi yako. La pili, katika kuomba Mungu aweze kutusikia, omba kwa imani, sio kwa maigizo. Maanisha, tegemea. Daudi katika Zaburi tuliyoisoma leo amesema, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Mungu anasikia maombi ukiomba kwa imani, kwa kumtegemea na kumwamini, na sikio lake sio zito, anasikia maombi yako. Jambo la tatu ninaloliona katika somo hili jambo la tatu, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Katika kitabu cha Tesaloniki amesema uache ubaya, uache dhambi. Unapoomba kwa Mungu uache ubaya, Mungu ndio atasikia maombi yako. Tubu na Mungu atakupokea katika maombi yako Na utasikilizwa. Na la mwisho, dumu katika maombi. Hapa huyu mama Ana alimimina moyo wake kwa Bwana na akadumu katika maombi yake na Mungu akamsikia. Hapo ndio Mungu unamshinda katika kuomba kwako. Mungu atusaidie ili tuweze kudumu katika kuendelea kumwomba, maana sisi ni waombaji mbele zake, ili tuweze kupata mahitaji yetu kutoka kwake kwa Yesu Kristo. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa neno lako la leo ambalo kwa kupitia mama huyu ametufundisha tudumu katika kuomba na kukutegemea ili tuweze kupokea mahitaji yetu tunayohitaji katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neno la